Baada ya hapo Sweet Pili akaanza kumwambia Faraji.
Yaani baby, nimekuvulia kofia, nimekuvulia kofia na nakupigia saluti. Hii ina maana umemkomea yule Mjapani mpaka ametoa kiasi chote hiki cha hela. Oh my God, mpaka nakosa la kusema. We,
Faraji akamjibu, Baby, hayo ni mambo madogo tu. Kiufupi ni kwamba nafanya haya yote kwa sababu yako Sweet Pili, maana umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana, mimi pamoja na dadangu Ana. Sweet Pili akasogea katika meza, akachukua chupa ya waini na kuanza kumimina kwenye glasi huku akisema.
you know what baby, hapo unapowaona ndio kwanza mwanzo, makubwa zaidi yanakuja. Yaani tarajia ambayo haukuyategemea. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako Faraji. Ila leo sio siri, umenifurahisha kuliko siku zote. Yaani leo ndo umenidhihirishia wanaume wako. Wewe mwanaume kiboko.
Kisha Sweet Pili ile glasi ya kinywaji alomimina akampatia Faraji, na yeye akachukua glasi yake, wakagonganisha na kila mmoja akanywa. Ndipo akaendelea kupiga stori nyingine ikiwa ni wenye furaha na bahaba isiyo na ifani. Baada ya wiki moja, siku moja mchana, wakati Gerard anatoka udini kuelekea kwenye jengo la ofisi yake, alipopita karibu na paki ya magari, mara akasikia akiwa anaitwa.
Dr. Gerard. Hey, Dr. Gerard. Hey, Dr. Gerard.
Gerard akasimama na kugeuka nyuma, akamwona Glory anateremka katika gari huku akiwa ameshika mfuko na maboksi mawili ya pizza. Hivyo Glory alimsogelea na kusalimiana na Gerard, kisha akasema.
Yaani ni kama Mungu tu amenipenda. Nimefika hapa na moja kwa moja nakuona wewe. Sasa nilikuwa nakuomba wewe. Nimewaletea pizza hizi ili angalau mchana huu msihangaike kwenda kutafuta chakula.
Dr. Gerard akasema, oh, asante shemeji, nashukuru sana. Alafu akaweka peni mfukoni pamoja na karatasi za wagonjwa, kisha akapokea yale maboksi ya pizza na mfuko wenye juisi ndani yake. Na hapo ndipo Glory aliposema.
Alafu rafiki yako Yusufu sikumwambia kama nawaletea vyakula, kwa hiyo hajui chochote.
Dr. Gerard akamjibu, hamna shida shemeji, hamna shida, vitamfikia. Baada ya hapo Glory akasema.
Haya shemeji, alafu mbona siku hizi sikuoni kabisa na mpenzi wako? Maana muda mwingi mlikuwaga pamoja kipindi kile, imekuwaje tena?
Ghafla Gerard akaonekana kubadilika, tabasamu lote likatoweka usoni mwake, akawa mnyonge kiasi kwamba ilimfanya hadi Glory aone kama amekosea. Na hapo ndipo Glory haraka haraka alipoanza kujichekesha huku akisema.
Oh, shemeji, basi ngoja mimi nikuache niwahi kazini. Kwa heri, utamsalimia basi yule bwana mkubwa.
Kisha Glory akaondoka haraka kurudi kwenye gari lake. Na hapo ndipo Dr. Gerard alipoondoka kwenda ofisini kwa Dr. Yusufu, ambako alimkuta akiwa anamhudumia mteja. Hivyo Dr. Gerard aliweka boksi la pizza juu ya meza, alafu akatoa boksi lake la juisi huku akimwambia Dr. Yusufu.
Oya Yusufu, vitu vyako vyameleta shemeji Glory. Sasa mimi na wewe ofisini kwangu naenda kujiandaa, maana saa 10 naingia kwenye chumba cha upasuaji. Dr. Yusufu akamjibu, haya poa rafiki yangu, asante, haina shida, basi baadaye. Kisha Dr. Gerard akaondoka zake kwenda kwenye chumba chake cha ofisi ambako ndiko alianza kula pizza pamoja na kunywa juisi. Muda huo Agnes akawa amefika ofisini kwa mume wake Chris, lakini hakumkuta. Hivyo ikabidi amsubirie ofisini mule, ambapo baada ya nusu saa kupita ndipo mlango ulifunguliwa. Chris akaingia ofisini mule na kuonekana kushtuka sana, lakini akazuga kwa kutotaka kuonekana kuwa ameshtuka. Alafu akasalimiana na kisha Chris akamuuliza mke wake, umefuata nini huko ofisini? Agnes akamshangaa mume wake na kumjibu,
Nimepita kukusalimia mume wangu.
Chris akamtazama Agnes kwa dharau huku akisema kwa ukali, kunisalimia mimi? Hi? We mwanamke we, tangu jana jioni tupo wote, tumelala wote chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja hadi asubuhi, alafu mchana unakuja kunisalimia kweli? Agnes akamjibu.
Hivi Chris mume wangu, ni kwa nini umebadilika kiasi hiko? He? Kila kitu nachojaribu kufanya kwako we unakuwa mkali. Nyumbani unarudi na hasira kila wakati, na usiku haulali. Hicho unachokiwaza hata mimi sielewi ni nini. Nashindwa kukuelewa mume wangu.
Chris akamjibu, hata kama nina hasira sijui silali, ndio nifuatilie hadi ofisini? Ina maana unataka kuleta mapenzi ofisini kwangu, si ndio? Agnes akasema.
Haya, ona sasa, kama hapo umeshakasirika hatari, unanifokea mimi kweli? Hivi ni yake kabisa mume wangu.
Chris akamjibu, sijapenda hiki ambacho umekifanya leo na naomba usirudie tena. Agnes akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, kisha akamtazama mume wake kwa macho makali huku amekunja sura. Alafu akanyanyuka kwenye kiti na kubeba pochi yake akaondoka. Hapo ndipo Chris alipomtazama Agnes kwa dharau zaidi. Na baada ya hapo Chris aliegemea meza na kuanza kukumbuka jinsi mlinzi wa nyumbani kwa Sweet Pili alivyomzuia kuingia ndani huku akimwambia, Chris, utanisamehe sana, lakini humu ndani hauwezi kuingia. Bosi ameniambia hauruhusiwi kuingia humu ndani. Nisikuruhusu kabisa. Uwe unaishia hapa hapa nje ya geti. Baada ya Chris kukumbuka hivyo, ndipo akakunja ngumi na kugeuka nyuma. Moja kwa moja ile ngumi alipiga ukutani kwa hasira. Alafu akaegemea ukuta ule na kuanza kufikiria, ninajishusha kwake, napambana kwa ajili ya penzi lake, lakini Sweet Pili anifanyia mimi hivi eh? Sasa mimi naishije hapa mjini eh? Hii kampuni yenyewe naona kabisa jinsi inavyokwenda ovyo, ninaelemewa kwa kweli. Sina pesa, pesa hamna kabisa hii kampuni sasa hivi. Kweli Sweet Pili ni wa kutopokea simu yangu mimi, na hii wiki nzima hayupo nyumbani kwake, amekwenda wapi? Kwa hiyo unataka kuniambia yule kijana mshamba yule ndio amemchanganya akili kabisa, ananiona mimi ni mjinga, si ndio? Nadhani Sweet Pili hanitambui vizuri. Sasa subiri niende huko huko, siwezi nikakadhalilika mimi kwa ajili ya kitoto kama kile kishamba, akijui chochote hapa mjini, kimeingia juzi tu, Hizo taa za barabarani zenyewe mpaka leo hajui hata zinasomwaje, alafu anataka kunisumbua mimi akili. Nadhani anijui. Nadhani anahitaji kufunzwa adabu yule kijana, maana hajui kwamba mimi ni mjanja zaidi yake, nimeingia hapa mjini kabla yeye ambaye hajui hata kama mjini kunaonekana. Subiri. Kisha Chris akachomoa shati alafu akaweka tai pembeni, na hapo ndipo akaanza kuondoka kuelekea Kigamboni nyumbani kwa Faraji. Sugar Mama.